Kylian Mbappe ambaye ana umri wa miaka 27 na alianza kutikisa ulimwengu wa soka akiwa mchanga, na mwaka 2016-17 akiwa klabu ya AS Monaco kule nchini Ufaransa alilitwaa kombe la Ligue 1. Kylian Mbappe ambaye anafahamika kwa kasi pamoja na utiririkaji wa ngoma akiwa nao, kwani mabeki hushangazwa na kasi ya hali ya juu ambayo mchezaji huyu mwenye umri wa miaka 27 huonyesha mabeki. Kylian Mbappe ambaye alianza safari yake ya soka katika akademia ya AS Bondy kabla ya kujiunga na klabu ya AS Monaco. Akiwa Monaco alijipambanua mapema sana kwa kipaji chake kikubwa. Na msimu wa mwaka 2016-17 alisaidia timu hiyo kutoa ubingwa wa Ligue 1, hatua iliyomfanya kuwa gumzo barani Ulaya. Mwaka 2017 alijiunga na Paris Saint-Germain PSG kwa ada iliyofikia takriban euro milioni 180. Mbappe ni mchezaji wa pili duniani kutoka bei ghali zaidi na ndiye tineja anayeongoza kwa usajili wa bei ghali. Akiwa PSG, Mbappe aliendelea kung'ara kwa kufunga mabao mengi. Alishinda mataji masita ya Ligue 1 na mataji manne ya Coupe de France. Pia akiwa ndani ya pamba ya samawati alisaidia PSG kufika katika fainali ya kwanza ya klabu bingwa barani Ulaya mwaka 2020. Ingawaje PSG waliishia kupoteza kwa Bayern Munich yake Hansi Flick. Ndiye anayeshikilia historia ya klabu hiyo ya PSG kwa kufunga magoli mengi zaidi. Ni mchezaji wa saba katika ligi kuu ya Ufaransa kwa magoli mengi. Umaarufu wake uliongezeka zaidi katika kombe la dunia la mwaka 2018 lililofanyika nchini Urusi. Akiwa na umri wa miaka 19 tu, alisaidia timu ya taifa ya Ufaransa kutoa ubingwa wa dunia. Mbappe ndio mchezaji mchanga wa Ufaransa kufunga katika fainali ya kombe la ulimwengu. Sawia ni tineja wa pili baada ya nguli Pele kufunga kwenye fainali ya kombe la dunia. Pia alitunukiwa tuzo ya mchezaji bora chipukizi wa mashindano hayo na mwaka huo huo akatuzwa mchezaji bora wa Ufaransa mwaka huo. Mwaka 2021 alisaidia tena Ufaransa kutoa ubingwa wa kombe la mataifa la Ulaya UEFA Nations League na akatuzwa tuzo ya mfungaji bora katika fainali. Katika kombe la dunia la mwaka 2022 lililosakatwa Uarabuni Qatar, Kylian Mbappe aliandikisha historia nyingine kubwa baada ya Ufaransa kufika fainali tena. Akiwa na umri wa miaka 23 alifunga mabao matatu hat-trick dhidi ya Argentina. Mshambuliaji huyu alitunukiwa tuzo ya kiatu cha dhahabu kwa kuwa mfungaji bora wa mashindano hayo na magoli 8. Aliandikisha rekodi mpya ya kufunga magoli mengi katika fainali ya kombe la ulimwengu. Kylian Mbappe ni miongoni mwa wachezaji wawili pekee kuwahi kufunga kwenye fainali mbili mfululizo ya kombe la dunia. Baada ya kuihudumia PSG kwa mafanikio makubwa, Mbappe alijiunga na vigogo wa Ulaya Real Madrid mwaka 2024 kama mchezaji huru baada ya mkataba wake kumalizika, hivyo hakukuwa na ada ya usajili iliyolipwa. Msimu wake wa kwanza akiwa Real Madrid alishinda tuzo ya UEFA Super Cup na kombe la FIFA la dunia. Baadaye alishinda tuzo ya kiatu cha dhahabu na msimu huu anafukuzia kiatu cha dhahabu cha barani Ulaya akiwa na mabao 13. Katika upande wa mafanikio akiwa na vilabu ameshinda mataji kadhaa zikiwemo ya Ligue 1, Coupe de France na mataji mengine akiwa na timu ya taifa ya Ufaransa. Ameshinda kombe la dunia mwaka 2018 na akafika fainali mwaka 2022 na pia kushinda kombe la mataifa la Ulaya UEFA Nations League mwaka 2021. Kylian Mbappe msimu huu amefumania nyavu zaidi ya mabao 30 kwa ujumla. Kwenye ligi ya La Liga anaongoza na mabao 23, katika ligi ya bingwa Ulaya ana mabao 13. Hakika Kylian Mbappe ameonyesha kuwa nidhamu, juhudi na kipaji vinaweza kubadilisha maisha na kuweka historia isiyofutika. Licha ya kutolipata tuzo la Ballon d'Or, winga huyu hodari ameandikisha matokeo yenye uzoefu. Kila mwaka yeye huwa katika orodha ya wanaowania tuzo hii. Mwaka 2018 alikuwa nafasi ya 4, mwaka 2019 akamaliza nafasi ya 6 na mwaka 2021 alikuwa wa 9. Baadaye mwaka 2022 alikuwa nafasi ya 6 na mwaka 2023 alimaliza kwenye nambari ya 3. Haya sitoshe, mchezaji huyu ni mwenye asili ya uraia wa Cameroon, taifa la bara la Afrika. Mie nafahamika kama mwanamichezo D.M Davidowskyh.
Mbappe, Thuram, Mbappe! Oh, wow! He is an awesome